Nikisema neema ya Mungu ipo au neema ya Mungu inapatikana, ninamaanisha haiji kwa sababu tumeomba, haidiriki kwa sababu kuna mtu anaomba. Hapana, neema ya Mungu ipo tokea miaka 2000 iliyopita. Mungu alijifunua kupitia mwili. Mungu aliuvaa mwili kuileta hiyo neema kupitia Emmanuel, Yesu Kristo. Katika hiyo neema au katika yeye huyo aliyoileta neema ambaye ni Yesu Kristo, tumepokea masamaha ya dhambi, tumepokea rehema na neema ya Mungu inayotusamehe, tumepokea ukombozi, tumepokea uzima wa milele, tunawekwa huru katika hiyo neema kupitia huyo aliyoileta hiyo neema ambaye ni Yesu Kristo. Amesema kuna Efeso sura ya 2 mstari wa 8, amezungumza neema ya Mungu ni charis, ni zawadi, ni kipawa kinakuwa ndani ya mtu, sio kwa juhudi za nafsi yake wala sio kwa juhudi za matendo yake, bali ni kwa yeye Kristo Yesu aliyelipa gharama akautoa uhai wake na kuutoa kwa ajili yetu. Namna gani neema ya Yesu Kristo inaweza ikadhihirika? Maana ipo available tayari. Namna gani inaweza ikadhihirika na ikaleta impact, tukaona watu wanafunguliwa, watu wanakuwa huru, watu wanaponywa na udhihirisho wa nguvu za Mungu zinakuwa dhahiri. Lazima awepo mtu atakayeamini ile kazi kamilifu ya kidhabihu, ile kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu Kristo ya kutoa uhai wake kwa ajili ya kupata nafsi ya mtu. Mtume Paulo anaandika, sio mimi nayoishi bali ni Kristo ndani yangu. Anasema tulipokufa tulikufa pamoja naye katika namna ya imani, na tulipofufuka tulifufuka pamoja naye, na tumeketishwa pamoja naye katika kiti cha enzi pale mkono wa kuume alipo, na sisi tupo hapo. Tuko sawa sawa, eh? Kwa lugha rahisi, hakuna nguvu ya mauti inayopaswa kufanya kazi wala udhaifu. Yeye alishatushindia tayari miaka 2000 iliyopita. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza kwamba Yesu Kristo alitupa access, alitupa njia ya sisi kuwa na hiyo zawadi ya neema ya Kristo au ya kipawa cha uzima wa Kristo. Na anasema tunapaswa kuwa na ujasiri kusimama na kuifurahia hiyo neema kupitia yeye Kristo Yesu aliyetuletea hiyo neema. Mtume Paulo anaandikia kanisa la Waefeso, Waefeso 2:18, anasema katika yeye huyo, katika Yesu Kristo, sisi sote tunao njia ya kumkaribia Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe akiwa katika mwili kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema mimi ndiyo njia kweli. Njia ya kweli ya kumpatanisha mtu na Mungu ni imani yetu sisi kupitia kile Yesu Kristo alichokifanya. Chochote ambacho alichokifanya ili tuweze kuwa wanufaikaji wa alichokifanya, lazima tuamini katika ile kazi ya tendo la kidhabihu, ule upendo alioonyesha kwa kutoa uhai wake mwenyewe. Kiwango cha sisi kuamini kazi aliyoifanya ndiyo nguvu ya kile alichokifanya kinakuwa dhahiri kwenye maisha yetu. Nisikize vizuri. Sio kwamba imani haikuwepo Agano la Kale. Sio kwamba watu walikuwa hawaamini, na sio kwamba neema ya Mungu haikuwepo Agano la Kale. Wakina Ibrahim wote, wakina Enoch wote, wakina Rahab, tumesoma kwenye Ibrania 11 pale, wote walimwamini Mungu na Mungu akawahesabia haki. Lakini imani yao haikuwa katika hali ya ukamilifu mpaka Kristo Yesu, Mungu aliye Roho, kuuvaa mwili kuja kuidhirisha hapa chini ya jua, Emmanuel. Ndio maana manabii wa Agano la Kale waliona hiyo neema kwa mbali. Ameandika waraka kwanza Petro, waliona kwa mbali, sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11.
Waliona kwa mbali hiyo neema na wakatamani kuwepo ndani ya hiyo neema, lakini wasijue ni majira gani wala nyakati gani hiyo neema itafunuliwa kwa watu hapa chini ya jua. Ila waliona kwa mbali kupitia maono na wakaitamani, lakini ilikuja kufunuliwa wakati wa Kristo Yesu alipokuja katika mwili. Yoyote anayemwamini au atakayemwamini huyu aliyekuja kuifunua hiyo neema, Yesu Kristo, anakuwa ni mnufaikaji wa kile alichokileta. Mtu anaweza kuuliza swali, mbona wako watu wengi duniani wana udhaifu na mashambulio ya shetani ibilisi? Kwa nini Mungu asiwaguse maisha yao? Kwani Mungu hawaoni? Ni kweli neema ya Yesu Kristo ipo, lakini inahitaji access, connection ya imani, aidha ya mtu husika au ya watu waliokuwa wamemzunguka mtu husika, ili udhihirisho wa nguvu ya Mungu iweze kuwa dhahiri. Tuko sawa sawa, wapendwa? Anasema kwenye Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 9, anasemaje?
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Anazungumza kama wazazi wa duniani, kama wanadamu tunaweza tukatoa kitu kwa wanadamu wenzetu wanapotuomba, yani wakituomba samaki hatuwapi nyoka, wala akituomba mkate hatuwapi mawe. Kama sisi tunaweza kufanya hivyo, vipi yule aliyetuumba ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, ambaye sisi tunayeamini katika Kristo Yesu amefanya kuwa ni baba yetu, ana uwezo wa kutoa chochote tunachomuomba zaidi ya vile tunavyofikiria. Ameandika katika kitabu cha Yakobo, James sura ya kwanza mstari wa 17, amesema chochote kilichokuwa chema, kilichokuwa kikamilifu kinatoka kwa Mungu Baba yetu, anaitwa ni Baba wa mianga ya mbinguni. Kwake yeye hakuna kigeugeu, yeye sio kigeugeu. Akisema nimekubariki, Mungu sio kigeugeu. Mwanadamu anaweza kwambia nitakupa na asikupe, kwa maana mwanadamu yuko limited ufahamu wake na moyo wako uko limited. Labda mwanadamu mwenye akili, mwenye mindset ya Mungu ndani yake, ila Mungu habadiliki. Akikupa garantia ya uponyaji, akikupa garantia ya kukuinua, ya kukuongeza, ya kukufanikisha, Mungu sio kigeugeu. Alipomaliza kuumba kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 akasema, tazama kila nilichokiumba, kila nilichokifanya ni chema tena chafaa sana. Mungu hajawahi kuumba vitu katika hali ya unyonge au nusunusu pasipokuwa na ukamilifu. Mungu ameachilia mambo, ameviumba vitu katika ukamilifu. Mungu hawezi kukupa neema ya wokovu alafu akaruhusu vitu vingine vio katika hali ya udogo au hali ya udhaifu. Sio tatizo la Mungu, yamkini ni matatizo yetu sisi wenyewe tunayemwamini huyo Mungu Yesu Kristo. Nataka kuongea na mtu mmoja jioni ya leo kwamba kipawa cha Mungu au neema ya Mungu ipo hata kama tujaomba, ipo available. Kufunguliwa, kuponywa, kunyanyuliwa, muujiza, ishara au maajabu yoyote yako available tokea Kristo Yesu autoe uhai wake na kuutwaa. Hivyo vitu viko available. Inahitaji connection ya mtu na mtu kutangaza kwanza, kuamini na kutangaza kwa imani, ndipo udhihirisho wa nguvu ya Mungu utakuwa dhahiri kwenye maisha yetu. Jioni ya leo tutaomba kwa ajili ya maisha yetu sisi binafsi na tutaomba kwa ajili ya maisha ya watu wa nyumbani kwetu, marafiki, ndugu na jamaa. Nataka tuipractice hii imani, tuipractice mamlaka ya kimungu ili iweze kuwa dhahiri. Lazima apatikane mtu wa kufanyaje? Wa kutamka, mtu wa kusema. Kinywa cha mtu kilichofungwa ni hatima ya mtu au hatima za watu zilizofungwa.